Karibisha ndugu yangu Samuel Arama kwa mara ya Arama. Asante sana, karibu mheshimiwa. Nikupe dakika ngapi ya kupumzika ndio nikuite useme jambo? Karibu sana. Huyu ni mtia chap chap. Karibu sana mheshimiwa Arama.
Asante sana Bwana Gikaria. Na wasalimu hamjambo. Salamia tu hivi. Si muko na raha leo? Muko na furaha? Muko na furaha? Oh, naambiwa nasema salama reko. Ni hivyo? Asante sana, nataka kusema asante sana Mheshimiwa Gikaria na wengine wote. Naona gavana wetu amefika. Naona Irene Njoki na wengine. Nimechelewa kidogo lakini mimi nilikuwa hapa mbeleni. Nilikuja nikakaa, nilikuwa pale nje tu, lakini nikakuta nyinyi hakuna mtu amefika, nikarudi. Hata nilikuwa nimevaa kanzu, nilikuwa kama huyu, lakini sasa unajua nimeenda nimetoa. Gikaria akaniharakisha akasema kimbia, gavana akasema kimbia, nikakimbia nikafika, lakini si nimefika. Nataka kushukuru sana kwa sababu ya hii harusi. Unajua hii harusi kikwetu si rahisi sana tunafanya yetu ya Wakisii, kwa sababu ile maswali tunaulizwa saa zingine inakuwa ngumu sana, kwa sababu unaulizwa unasema ati sasa ile mnaendelea, mtu asimame aseme kama iko mwingine anadai ati wewe eti ulikuwa na girlfriend ama ulikuwa na yuko umedanganya. Sasa hiyo ndio inakuwa shida kwetu. Sasa ukienda pale saa zingine it takes time, you must be very courageous. Padri akauliza akasema iko mtu anadai hii jamaa anataka wanawake wakakuja kama saba. Wanakuja wanasema tunadai yeye, harusi ikaharibika. Lakini unajua ya Kiislamu haikuangi na shida. Hata mimi nataka kuwa Muislamu, nilikuwa nimeomba permission kwa mama nikuwe Muislamu kidogo, kwa sababu nyinyi mnakubali mpaka wangapi? Nne. Nne. Hata saa ile mmekosana na ya kwanza unaweza sema bado umweke kando upate hiyo nafasi. Kwa hivyo mimi nataka kuona wale Waislamu wako hapa, tafadhali naomba tu munipatishe hivi karibuni na mimi nikuwe Muislamu ndio pia nipate nafasi ya kwenda kukua kama nyinyi. Si itakuwa ni mzuri? Mmefurahia kufika hapa leo? Nyinyi unajua mjajua wale watu wako Gikaria, wale watu wako pale nje wengi sana. Na hii harusi nimeona ni rahisi sana kwa sababu hata kumbe hata dakika ni hata viti naona nyinyi mnakaa sawa sawa. Hii ndio dini tunataka tuende kuingia ndio tuendelee kukaa mzuri. Tena ile kitu niliona na Waislamu ile inanipendeza ni saa ile mtu ameaga. You don't take time. Sisi unajua Wakisii mtu akiaga wiki mbili. Lazima tukae wiki mbili tuende tukule, hata tukienda mazishi ni kukula, lakini nyinyi mtu akiaga ni hapo hapo, si ni kweli? Kwa hivyo hivi karibuni nikikuja kuwaambia munipatishe nikuwe Muislamu, tafadhali msinikatae, mkubali tu, hata mimi ndio nikule hiyo matunda yenu ile mnaendelea kukaa. Gavana, asante sana. Tunashukuru gavana sana. Kwanza mimi nataka niseme hivi, Waislamu, si rahisi sana kupata gavana yule mnasambia akuje kukaa na sisi vile amefika hapa. It's not easy. Si kaunti tumekuwa na governors. Kweli mmewahi kuona gavana anakuja kukaa na nyinyi vile huyu amekuja hii harusi? Hawakujangi mkikwambia hawakuji. Kwa hivyo tushikilie gavana. Gavana mimi nakushikilia Nakuru Town West. Mimi namshikilia. Kwa sababu na tusikie tukumsikia namna hiyo, arudi tamu nyingine ya tano amalize miaka yake 10, ndio kutoka hapo tutafute wengine. Na mimi naendelea kumpigia debe, na mnajua Gikaria anaenda senator, mnajua namna hiyo? Senator wenu ni nani? Si ni huyu wako hapa? Ile mlichagua mmewahi kumuona? Ile mama mlichagua mmewahi kumuona? Hamjawahi kumuona tena. Nataka kwenda kuvuruga mama ati anataka gavana. Yeye kama ameshindwa senator, mpaka tunaenda kuambia Mheshimiwa Gikaria akuja aende kutusaidia, kwa sababu iko vitu mingi sana inafanywa pale Senate, hii mama hajafanya. Sasa mimi nataka tusukume Gikaria aende kuwa senator.
Na yeye akimaliza gavana, akimaliza tutakaa na Gikaria tuone nani ataenda gavana 2032. Na mimi hata naweza enda Gikaria akienda gavana, mimi niende senator. Ama nikienda senator, gavana akuwe Gikaria, si ndio? Mtasaidia baba yenu huyu bwana Gikaria akuwe senator. Asante sana, wacha Mungu awabariki. Tuendelee kuongea. Thank you so much you Mheshimiwa Gikaria. Mungu atawabariki na mtoto ataendelea. Na mimi sasa nilikuwa Muislamu, hapo sasa nitakusaidia kwenda mbele. Thank you so much. Asante sana.
Asante sana imams wetu na familia na Gikaria, asante kwa kutukaribisha hapa. Kwa majina ni Honorable Irene Njoki kutoka kule Bahati, ama hapa tu jirani wenu. Mimi ninashukuru sana kwa sababu ya kufika hapa. Sijawahi ona harusi ambayo imechukua dakika 5. Inaonekana lazima vitu mingi sasa hata sisi Wakikuyu tuanze kufikiria. Hii maneno ya kuweka watu mpaka saa 10 nikaa imeshaisha na imeisha. Alafu mafunzo ambayo tumeambiwa na imam ni mafunzo ambayo ni ya ukweli. Sasa mimi imam, umesema tuache kuchoka. Nilikuwa ninachoka, sasa sitachoka. Umetufundisha kutoka kwa Koran. Sikuwa najua iko kwa Biblia. Nilikuwa naona tu kama ni mzaha. Mimi nataka kuwaombea hawa watoto ndoa njema, ndoa ambayo ni ya amani, na vile ambavyo mmeambiwa uhakikishe mmejaza Nissan mzima. Asanteni na Mungu awabariki.
Asante sana dada yangu Irene Njoki. Muda mfupi tu, najua Mheshimiwa Arama alikuwa hapa lakini akaondoka kwa sababu ya shughuli nyingine. Natarajia, unajua nilikuwa nikimwambia angekuja mapema na akifikiria ni zile kama vile Njoki anasema harusi zile zetu, atakuta tulishamaliza, tumekula, tumeondoka, lakini natarajia atafika hapa hivi karibuni na tuweze niseme ni asanti sana kwa mnenaji ambaye alitusaidia ndio na video ni Imam Juma ambaye ametupatia. Kwa nyinyi vijana ambaye mko hapa, mko na kibarua, sivyo? Imesemekana kwa lugha ya wanaume ni ekari ngapi unaweza kulima, sivyo? Kwa hivyo tuweke bidii na tumepewa kazi ya kufanya. Kwa hivyo sisi tusiwe wanyonge ama tuwe ni wavivu kwa kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo naona wa Mariamu na mimi najua ushafanya hivyo ya kutosha, umelima maekari na maekari. Asante sana. Nanyi akina mama, nimeambiwa wakati mwanaume analima ekari nyingi ndio unazidi kufurahia. Sijui kama ndio hivyo umemaanisha. Yaani akifanya aliita namna gani? Akikushughulikia vilivyo, si mara moja mbili, wewe ndio na hata nikaona kweli aliposema hivyo nyuso za kina mama zikaanza kuwa zinaanza kuangaa. Kwa hivyo ni majukumu yenu wanaume, mfanye ile majukumu mmepatiwa. Nanyi wakina mama vile tumeelekezewa, mkifanyiwa hiyo shughuli, nanyi si mnafurahia ama namna gani? Sana. Unajua nilikuwa na jamaa mmoja ambaye alikuwa akisema yeye ako na services ya kutosha, na alitupatia story nyingi sana. Tulikuwa na Madam Governor, yule jamaa alikuwa akitupea story kule. Sitaki kwenda pale. Kwa kuweza kwa kifupi ni kusema asanteni sana kwa wale ambao wamefika. Asante sana kina Isa Kichangi, ndugu yangu wa zamani ambaye yuko hapa, na wale wote ambao wametushika katika safari hii. Akina Imam hapa tuseme ni asante sana kwa kuweza kunishikilia na kunipatia. Tulipokuwa katika maandalizi haya, niliambiwa katika dini ya Kiislamu na Quran iko na mambo matatu ambayo ni lazima yafanyike kwa haraka. Ya kwanza ni ile ukitaka kusilimishwa ni lazima ifanyike kwa haraka iwezekanavyo bila kungoja. Ya pili ni wakati wa kufunga ndoa. Kama kuna mwanamke kijana na msichana wameamua kufunga ndoa, Basi inafanyika kwa haraka kabisa, isiweze kwenda kucheleweshwa. Ya mwisho ni wakati ndugu yetu ametuacha, ameenda kule kwa Allah, inaye mazishi yake inaharakishwa pena sio ya kuweza. Na kama vile Njoki amesema, ni kwa kweli dini ya Kiislamu ina mafunzo mengi sana mazuri ambayo unajua ingekuwa sasa ni kule kwetu na Irene Njoki, tungekuwa na vikapu hapa. Wakati wa sadaka lazima tutoe sadaka, wakati sijui wa nini lazima, unajua inakuwa na mambo mengi. But I want to thank my Muslim brothers and sisters. Asanteni sana, asante sana kwa maimamu. Mwenyezi Mungu awabariki. Asante. Ndio huyo ameingia. Tumkaribishe ndugu yangu Samuel Arama kwa mara ya Arama. Asante sana, karibu mheshimiwa. Nikupe dakika ngapi ya kupumzika ndio nikuite useme jambo? Karibu sana. Huyu ni mtia chap chap. Karibu sana mheshimiwa Arama.
Asante sana bwana Vikari. Anawasalimu hamjambo. Salamia tu hivi. Si muko na raha leo? Muko na furaha? Muko na furaha? Oh, naambiwa nasema asalamu alaikum. Ni hivyo? Asante sana, nataka kusema asante sana Mheshimiwa Gikaria na wengine wote. Naona gavana wetu amefika, naona Irene Njoki na wengine. Nimechelewa kidogo, lakini mimi nilikuwa hapa mbeleni. Nilikuja nikakaa, nilikuwa pale nje tu, lakini nikakuta nyinyi hakuna mtu amefika, nikarudi. Hata nilikuwa nimevaa kanzu, nilikuwa kama huyu, lakini sasa unajua nimeenda nimetoa. Vikari akaniharakisha akasema kimbia, gavana akasema kimbia, nikakimbia nikafika, lakini si nimefika. Nataka kushukuru sana kwa sababu ya hii harusi. Unajua hii harusi kikwetu si rahisi sana tunafanya yetu ya Wakisii, kwa sababu ile maswali tunaulizwa saa zingine inakuwa ngumu sana, kwa sababu unaulizwa unasema ati sasa ile mnaendelea, mtu asimame aseme kama iko mwingine anadai ati wewe eti ulikuwa na girlfriend ama ulikuwa na yuko umedanganya. Sasa hiyo ndio inakuwa shida kwetu. Sasa ukienda pale saa zingine it takes time, you must be very courageous. Sasa padri akauliza akasema iko mtu anadai hii jamaa anataka wanaume wakakuja kama saba. Wanakuja wanasema tunadai yeye, harusi ikaharibika. Lakini unajua ya Kiislamu haikuangi na shida. Hata mimi nataka kuwa Muislamu, nilikuwa nimeomba permission kwa mama nikuwe Muislamu kidogo, kwa sababu nyinyi mnakubali mpaka wangapi? Nne. Nne. Hata saa ile mmekosana na ya kwanza, unaweza sema bado umweke kando upate hiyo nafasi. Kwa hivyo mimi nataka kuona wale Waislamu wako hapa, tafadhali naomba tu munipatishe hivi karibuni na mimi nikuwe Muislamu, ndio pia nipate nafasi ya kwenda kukua kama nyinyi. Si itakuwa ni mzuri? Mmefurahia kufika hapa leo? Nyinyi unajua mjajua wale watu wako vikali, wale watu wako pale nje wengi sana. Na hii harusi nimeona ni rahisi sana kwa sababu hata kumbe hata itakikani hata viti naona nyinyi mnakaa sawa sawa. Hii ndio dini tunataka tuende kuingia, ndio tuendelee kukaa mzuri. Tena ile kitu niliona na Waislamu ile inanipendeza ni saa ile mtu ameaga. You don't take time. Sisi unajua Wakisii mtu akiaga wiki mbili lazima tukae wiki mbili tuende tukule, hata tukienda mazishi ni kukula, lakini nyinyi mtu akiaga ni hapo hapo, si ni kweli? Kwa hivyo hivi karibuni nikikuja kuwaambia munipatishe nikuwe Muislamu, Tafadhali msinikatae, mkubali tu, hata mimi ndio nikule hiyo matunda yenu ile mnaendelea kukaa. Gavana, asante sana. Tunashukuru gavana sana. Kwanza mimi nataka niseme hivi, Waislamu, si rahisi sana kupata gavana yule mnasambia akuje kukaa na sisi vile amefika hapa. It's not easy. Si kaunti tumekuwa na governors. Kweli mmewahi kuona gavana anakuja kukaa na nyinyi vile huyu amekuja hii harusi? Hawakujangi, mkikwambia hawakuji. Kwa hivyo tushikilie gavana. Gavana, mimi nakushikilia Nakuru Town West. Mimi namshikilia kwa sababu na tusikie, tukimsikia namna hiyo arudi tamu nyingine ya tano amalize miaka yake 10, ndio kutoka hapo tutafute wengine. Na mimi naendelea kumpigia debe, na mnajua Gikaria anaenda senator, mnajua namna hiyo. Senator wenu ni nani? Si ni huyu wako hapa? Ile mlichagua mmewahi kumuona? Ile mama mlichagua mmewahi kumuona? Hamjawahi kumuona tena. Nataka kwenda kuvuruga mama ati anataka gavana. Yeye kama ameshindwa senator, mpaka tunaenda kuambia Mheshimiwa Gikaria akuja aende kutusaidia, kwa sababu iko vitu mingi sana inafanywa pale Senate, hii mama hajafanya. Sasa mimi nataka tusukume Gikaria aende kuwa senator, na yeye akimaliza gavana, akimaliza tutakaa na Gikaria tuone nani ataenda gavana 2032. Na mimi hata naweza enda Gikaria akienda gavana, mimi niende senator. Ama nikienda senator, gavana akuwe Gikaria, si ndio? Mtasaidia baba yenu huyu bwana Gikaria akuwe senator. Asante sana, wacha Mungu awabariki. Tuendelee kuongea. Thank you so much you Mheshimiwa Gikaria. Mungu atawabariki na mtoto ataendelea. Na mimi sasa nilikuwa Muislamu, hapo sasa nitakusaidia kwenda mbele. Thank you so much. Asante sana.
Mwisho pia tuko na Mheshimiwa Deputy Speaker wetu Mheshimiwa Anthony Kanyere, yeye ni kijana wa hapa nyumbani. Karibu sana. Asante. Kufikia hapo yangu tu nitatoa matangazo moja. Baada ya gavana kuongea, wakimaliza, tuko na hawa waelekezi wetu ambao ni ushers. Wageni wetu wote mtaelekezwa kwa utaratibu. Tuko na tent hapo nje, sawa sawa, ambao mtaongozwa, mtapelekwa pale, alafu sisi wengine tutabakia hapa. Wakati usinisemee, si namna hiyo, alafu tumalize mchezo, tuache waendelee. Kwa sasa mniruhusu kwa heshima sana na unyenyekevu sana niweze kumwalika mbunge wetu wa Nakuru East Constituency, baba yao Mheshimiwa David Gikaria.
Asante sana ndugu yangu Mheshimiwa Fadhili, kwa heshima kubwa sana. Ni asante sana Imam ambaye amefanya inaitwaje kwa Kiislamu? Assalamu alaikum. Asante kwa wale ambaye amefunganisha nikaa. Na niseme kwa kweli nina furaha kubwa sana kwa sababu kama mzazi, kila mzazi anafurahia kuona ya kwamba watoto wake wanaendeleza mambo ya kama vile tumeambiwa katika familia na kukuza jamii. Unajua siku ya leo kwa kweli nilikuwa nafuata, mimi ni mtu ya kufuata sana kwa karibu sana maelekezo ambayo tunapatiwa na yule mnenaji ambaye alisema jambo kidogo ya Quran. Lakini leo kwa sababu niko katika maeneo mageni kabisa, mambo mengi nilikuwa naangalia vile utaratibu unaenda, kupiga, hapana kupiga magoti, ile ya kuketi na mambo mengine, lakini nashukuru. Kabla sijasema mengi ni kushukuru wale ambao wamefika, nasema ni asante sana. Lakini hapa ndugu yangu Mheshimiwa Arama alikuwa hapa awali kidogo akaondoka, amesema ataweza kurudi baada ya muda kidogo, atakuwa amefika hapa. Mnikubalie tu nimuite ndugu yangu Bwana Mheshimiwa Barongo. Barongo ni mheshimiwa kutoka ile sehemu ya Kisii, mahali inaitwa Baragu, Bomachoge Borabu.
ambaye amekuja hapa kuja kunisaidia ama kunishikilia katika hili jambo. Karibu sana mheshimiwa, tumpigie makofi. Is a young man, member of parliament ambaye ndio yuko kwa first term yake, nimpatie nafasi aseme jambo.
Assalamu alaikum. Shukran sana Mheshimiwa David Gikaria. Jina langu ni Barongo Obadia. Mimi ni mbunge wa constituency moja pale Kisii County inaitwa Bomachoge Borabu. Mimi niko ndani ya bunge kwa zamu yangu ya kwanza na natarajia siku za usoni pia mimi nitaongezwa term ingine kama vile ambavyo mnaendelea kumsupport mheshimiwa wenu. Sitakuwa na mengi, yangu ni kurecognize the ladies who are there. You're really looking very beautiful. Na niseme kwa bwana na bi harusi, God's blessings, Mwenyezi Mungu aibariki ndoa yenu. Na asante sana kwa kutukaribisha hapa Nakuru Town East. Shukran na Mungu awabariki.
Tumpigie makofi. Kwa wale ambaye hawamjui zaidi na hakusema, katika bunge tuko na football club. He is one of the best footballers ambaye tuko kutoka upande ule wa Kisii. Alichezea timu ya Shabana zama zake, sasa kule anatusaidia sana katika timu yetu ya bunge. Thank you very much. Hapa niko na jirani yangu kutoka upande wa Bahati ambaye anaitwa Mrembo. Zamani alikuwa anaitwa Mrembo na Kazi, siku hizi anaitwa Mama Lami. Kwa sababu ile lami ameweka kwake kule Bahati, anaitwa Irene Njoki. Karibu sana Irene.